Analala kajisahau. Hiyo siku yenyewe aliowakuta ilikuwa yule mwanawe mdogo aliamka anataka kunyonya. Ndipo aliponyanyuka anaangalia, mbona pana kimvuli cha mtu hapa? Sasa ngoja ninyanyuke niende nikawashe taa. Ananyuka anyesha kuwasha taa, ndo yule anatoka anakimbia, ndo alipomkamata.
Mtoto wa darasa la 4 mwenye umri wa miaka 11 amefanyiwa udhalilishaji kwa kuingiliwa kinyume na maumbile kwa zaidi ya mara moja na kijana ambaye ni mchumba wa dada yake mwenye umri wa miaka 35.
Yaani kaharibika, unajua sehemu ya kupita mtu mzima. Mtu mzima anakwambia mwenyewe, mwanzo nilikuwa naumia, sasa hivi siumii tena, hata akinifanya siumii tena. Yaani kesha, yani maana yake ni kushaharibika kabisa. Mpaka kwa anapita taa jihisi, hana wasiwasi.
Tukio hilo limetokea katika shehia ya Gulioni ndani ya mwezi huu. Akizungumzia tukio hilo lililotokea, mama mzazi wa mtoto huyo baada ya kukutana na KTV TZ Online amesema kuwa amesikitishwa sana kuona mkwewe mtarajiwa ambaye amemfanya kama mtoto wake kumharibu mwanaye bila ya huruma, tena zaidi ya mara moja kama hapa anavyoelezea.
Kwa siku zilizopita kama mbili tatu nilikuwa kwenye kazi zangu. Sasa akaja mwanangu akaja kunielezea kwamba mama, kuna tukio limetokea, tukio hili. Nikamuuliza lipi? Kwamba mwanao kafanywa ubakaji na nani? Akanielezea yule mtu. Aliponielezea nikamwambia basi wewe umeamua vipi au umejuaje? Akanambia nimewaona mie mwenyewe ndani usiku. Sasa nilipowaona nilivyo bwana nilivyomwambia kwamba nimekuona umefanya kitendo fulani kwa mdogo wangu, ikabidi yule bwana amwambie mimi siwezi kufanya jambo kama hilo. Na usinisingizie. Akamwambia sikusingizie kwa sababu nakuona suruali yako ilivyo na huyu mtoto jinsi alivyo. Na hata hivyo nenda zangu polisi, nenda kushtaki umembaka mdogo wangu. Yule bwana ndo akachukua jukumu la kumpiga. Alivyompiga yeye tena akabidi aogope sasa. Amba nitakupiga, halafu ukiendelea kusema nitakufanya kitendo chochote ninachokijua mimi. Sasa yule kaogopa. Kwa hiyo usiku ule hakwenda polisi kwa siku ile. Lakini kampiga, kamuumiza, kampasua usoni. Akaenda zake akalala, akalala mpaka asubuhi. Asubuhi yule akawa siku ile hakufanya kazi sasa, kwa sababu naye anafanya biashara, anachoma vitumbua. Sasa aliyofanya kwa siku ile hakufanya biashara, alipokuja huko kuja kuniambia mie, mimi nikachukua jukumu la kusema niende zangu polisi kwanza. Yuko wapi ndugu yako? Akanambia yuko chuoni. Nikamwambia basi wewe kaa hapa, endelea na kazi ya hapa, mimi naenda zangu. Nikatoka nikaenda chuoni, nikaenda kamuomba yule mtoto, nikaondoka naye. Chuoni nikaenda polisi kwenda kushtaki hapo Makadara. Kwenda pale wakanipa karatasi, wakaniambia nenda Mnazi Mmoja. Nikatoka nikaenda naye mpaka Mnazi Mmoja kwa siku ile ile. Kwenda Mnazi Mmoja wakaniuliza wale, nikawahadisia. Nilivyohadisia akaniambia wewe ingia chumba hiki hapa. Nikapeleka yule mtoto, wakaniambia wewe toka nje. Nikatoka nje, walivyompima wakaja wakaniambia kwamba huyu mtoto keshaharibiwa kwa kinyume na maumbile. Sio mbele, ni nyuma alifanyia kitendo hicho. Nikamwambia sasa nifanyeje mie? Akanambia wewe nenda polisi. Kanenda kawajulishe kwamba huyu mtoto kaonekana kama kaharibika. Haya, nikamwambia karatasi, akanambia hii inabaki hapa, atakuja askari kuichukua. Basi mimi nikarudi mpaka polisi kule, nikapeleka ripoti, ikabidi wanichukue maelezo mie. Kachukua maelezo na yule mtoto akamchukua maelezo, akanambia huyu mtu yupo. Nikamwambia kwa siku ya leo atakuwa yupo, maana hajui nini kinachoendelea mpaka sasa hivi. Akasema haya basi subiri jioni au muda atakapokuja njoo utuambie. Kwa bahati nzuri nikakaa pale mpaka jioni. Nilipofika akarudi yule, hana analolijua mwenye, karudi kasalimiana vizuri. Nilimaliza kusalimiana akafungua mlango anaingia chumbani kwake, mimi nikaenda zangu polisi kuripoti. Kwenda kule akanambia huyu mtu kashafika, yeye kashafika. Wakaja wale wakamchukua wakamweka ndani. Si jamaa zangu. Huyo mtoto ana miaka 11 kwa 12. Sababu mimi sikusoma, najua mwaka hata aliozaliwa mwaka 2010. Mwanangu mimi wa kumzaa. Unaona? Huyo mtu alomfanyia alikuwa ni mwanamume wake, dada yake. Huyo ambaye alomkuta ni mwanamume wake.
Mwanaume wa dada yake.
Ehe. Na yeye kapanga chumba humo humo kwa sababu yeye alivyohamia mule kamkuta yule mwanangu mule. Ndio kwa ndio tena vijana wakakutana, wakazungumza wenyewe, wakafahamiana, wakawa wanaendelea na maisha yao.
Labda mlivyomuuliza huyo mtoto ilikuwaje usiku akaenda kwa huyo kijana?
Yeye yule kwa kawaida yake huwa anakuja kule chumbani kuja kuangalia TV michezo.
Chumbani kwangu. Sasa na mimi nikasimtilii wasiwasi kwa sababu najua yupo na dada yake yumo humo ndani, sababu dada yake anakuwa yupo analala kitandani, yule mdogo wake analala chini kutokana na nini? Yule mtoto anakojoa. Sasa nikamnunulia godoro la futi 2.5, huwa ndo namtupia chini mwenyewe analala, asubuhi anatoa godoro lake nje. Sasa yule baba akitoka na huko, yule mkaka huyo, akitoka chumbani kwake kule, akirudi kazini kwake tu, anafikia chumbani kwangu. Yaani fanya kama mwanangu tena. Kwa sababu alikuwa kishasilimu, alikuwa ni Mkristo. Alishasilimu kaingia Uislamu kwangu mimi. Sasa nikafanya kama mwanangu na kaa naye mle ndani, kwa vile mwenyewe ana matarajio ya kutaka kumuoa yule mwanangu, nikawa sikumtilia wasiwasi. Kwa akawa anakuja anakula ndani mule, tunapika, tunakula, tunacheka. Mpaka mimi nilipopata mume kuolewa ndo akafanya kazi hiyo sasa. Lakini kwa sikufikiria kama atafanya hivyo kwa jinsi nilivyokaa naye pale nyumbani. Chumba kimoja ni cha kwake yeye, alikuwa akipanga chumba cha pili yake. Kwa hiyo akawa anakaa kule chumbani kwake, lakini mambo yake yote anamalizia huku. Mwanangu mimi ndo anamwachia hela kula, wanapika, wanakula, wanamaliza, anaenda chumbani kwake, anaenda kulala tu. Sasa kule kwake hana TV. Kilichoniponza ndo hicho. Hana TV kule chumbani kwake. Sasa huja huku kutizama michezo kwenye kingamuzi mule. Sasa yule dada mtu anakuwa kishachoka na kazi zake za biashara, analala kajisahau. Hiyo siku yenyewe aliowakuta ilikuwa yule mwanawe mdogo aliamka anataka kunyonya. Ndipo aliponyanyuka anaangalia, mbona pana kimvuli cha mtu hapa? Sasa angalia nyanyuke nende kawashe taa. Ananyuka anyesha kuwasha taa, ndo yule anatoka anakimbia, ndo alipomkamata.
Dada wa mtoto aliyedhalilishwa ndiye aliyeshuhudia tukio hilo, ambapo amesema kuwa tukio hilo limefanyika ndani ya chumba anacholala yeye na mdogo wake, na wakati tukio linafanyika alikuwa amelala. Baada ya kuamka ndipo akashuhudia kitendo hicho kikiendelea, na ndipo mchumba wake akakimbia, na baada ya kumuita na kumuuliza kwa nini anafanya hivyo, alichoambulia ni kupigwa na kupewa vitisho.
Mmeona nilivyokuwa tumelala. Kulala mwanangu akaamka anataka kunyonya. Naye bwana alikopo humo ndani. Sasa ataka kunyonya, mimi nikashtuka, yeye hajui kama mwanangu kashaamka. Nikashtuka, nikanamnyonyesha, nikanasikia kitu kama mtu anafanya kitu pale chini anapolala ndugu yangu. Katika kulala nikasema subiri niinuke, nikawa shetani tizame nini. Kuinuka kwenda nainuka tu yeye anakimbia kama suruali anakimbia anatoka nje anafunga mlango anaenda chumbani kwake. Mimi nikajiuliza anakimbia nini huyu? Nikaenda kuwasha, nikainuka kaenda kuwasha taa. Kuinuka kwenda kuwasha taa ndio kama na ndugu yangu naye anapandisha suruali na chupi, avaa zile nguo za kulalia zile. Anapandisha. Kupandisha na mimi pale pale nikaenda kumuita yule bwana, kaenda chumbani kwake. Njoo. Ah, kuna nini? Nikamwambia hamna kitu, wewe njoo huku ndani. Haya, akaja ndani. Alipokuja nikamwambia hapo ulikuwa umefanya nini? Akanambia sijafanya kitu mie hapa. Akanambia ah, si, nikamwambia mimi si kweli, utakuwa umefanya kitu hapa. Kitu gani? Mbona unaume umekimbia umekamata suruali na ndugu yangu naye anapandisha suruali, kuna nini? Hakuna kitu. Sasa ndio vile kumhoji hoji ndo akaona bora anipige. Akanipiga, mimi kanamwachia tu, na mimi napambana naye kwa simuwezi, lakini napambana naye. Ananipiga na mimi namrejeshea, akanipiga akaniumiza mpaka hapa. Akaniumiza, akanipiga ile mdula ule wa kuchomea samaki. Akanipiga, haya, nikanainuka nichukue dira langu niende kituoni pale Makadara. Akanizuia, hamna kwenda, unajua kitu kesi yake, si nini nini. Aka hivyo hivyo ndo akanipiga, ananizuia mlangoni nisitoke kwenda kituoni. Yakaisha, tukazungumza pale, akanigoa, akanitukana, yakaisha, akaenda chumbani kwake kulala. Pale pale mimi nikamwambia ndugu yangu, kwani wewe umefanya nini hapa? Akaniambia mimi sijafanya kitu. Hujafanya kitu? Ehe, sijafanya kitu. Haya, akamfunua, akamwangalia. Mimi kaona sio chochote. Haya, lala, tukalala mpaka asubuhi. Asubuhi kuamka mimi nikaja hapa kwa mama kazini kwake. Nikamhadisia 1 2 3, akasema basi subiri nimpeleke hospitali nikamwangalie. Haya, ndio hospitali kule huende akaambiwa hapo kama huna karatasi ya polisi. Haya, tukaenda paka akaenda paka polisi akaelezea, na mimi nikaitwa nikahojiwa nikajibu ndio kweli hivi hivi. Haya, akapewa karatasi akaenda polisi. Ameumia alivyofanya si vizuri. Kwa sababu mwanamume wangu, alafu yule ndugu yangu, si vizuri alivyofanya kweli.
Na hapa mama mzazi wa mtoto huyo anaelezea hali ya mwanae ilivyo kwa sasa.
Anaendelea vizuri kwa sababu sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili.
Kwa hiyo kamfanyia zaidi ya mara moja.
Zaidi ya mara hizo.
Yeye anasema mara ngapi?
Nani huyo mtoto?
Huyo mtoto ananiambia toka mimi nilipoolewa, nilivyohama mule ndani kwenda kwa mume mimi, nikawaacha mule ndani, ndipo alipofanya hilo jambo. Alipoanza kumfanyia mchezo huo. Lakini dada mtu akawa hajui nini kinachoendelea.
KTV TZ Online tulifika hadi kwa sheha wa shehia ya Gulioni Hamimu Isa Makame, ambapo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuwataka wananchi kuwa makini na watoto wao, lakini pia ameitaka serikali kuongeza adhabu kwa watu ambao wana tabia kama hizo.
Tukio ni kweli limetokea, hilo nathibitisha kwamba tukio limetokea, na mimi baada ya kupata taarifa ile siku ya tarehe kama tarehe 6 kwa mke, tarehe 6 kwa 7 ile nilipata taarifa hiyo kupitia kwa baadhi ya wajumbe na watu binafsi wengine kwa kuna tukio limetokea la ubakaji na udhalilishaji wa mtoto wa kike ambaye ni ana umri kama miaka 11 na ni mtoto wa shule huyu, anasoma shule ya Mwembe Shauri, darasa la 4 anasoma. Kwa hivyo kwa kweli baada ya kusikia tukio lile nilisikitishwa sana na jinsi viongozi wa juu wanavolani pamoja na sisi tunavolani swala lile, tunahisi bado linaendelea tu. Hatuna dhamana na watu wa aina yoyote, hasa wanaume. Kwa sababu gani? Leo inafikia hadi mtu mwanawe wa kumzaa anamfanyia kitendo ambacho cha udhalilishaji, si jambo zuri. Kwa hivyo wito wangu kwa wananchi, hasa sheria yangu, wawe makini na watu kama hao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna tabia sasa hivi inajitokeza, watoto wadogo wadogo wanatumwa kama chips nini dukani usiku. Kwa hivyo kwa sheria yangu nalani sana kitendo kama hichi, wasizoee au wache mara moja kuwatumia watoto wadogo wadogo usiku kwenda kutafuta huduma wakati wao wamekaa majumbani.
Anayetuhumiwa kwa kufanya tukio hilo la udhalilishaji kwa sasa yupo kituo cha polisi cha Makadara huku uchunguzi ukiendelea. Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.